Hivi punde Inspekta Jenerali wa Polisi ametueleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita katika kukabiliana na uhalifu nchini. Amesema kuwa makosa ya jinai yamepungua kutoka 56,367 mwaka 2019-20 hadi 49,508 mwaka 2021. Ukipiga mahesabu ya Watanzania tuliopo tunaokisiwa kufikia 60 milioni, 58 milioni, 60 milioni. Sema Watanzania labda 40,000 wana uwezo wa kutenda makosa. Sasa ukichukua idadi ya makosa yaliyofanyika na idadi ya watu wanaoweza kutenda makosa unapata 0.00. Kwa maana hiyo Tanzania makosa yanayotendwa yako kwenye kiwango cha chini. Hongereni sana kwa takwimu hizo. Lakini vile vile kesi za usalama barabarani nazo zimepungua kwa kiasi kikubwa, karibu nusu. Sasa tuangalie makosa haya, inawezekana tulizozipata ni registered cases ambazo ziko kwenye madaftari yetu katika vituo vyetu, tumezikusanya tumepata hizo. Lakini pia inawezekana pia kesi haziji vituoni kwa sababu watu wamekata tamaa. Pengine ukienda huko kwenye jamii ndani huko kuna makesi chungu mzima ambao polisi mngeyashughulikia, lakini haziji kwa sababu watu wamekata tamaa. Pengine wakija hawapati haki zao. Lakini inawezekana pia ni sababu kwamba maeneo mengine vituo vya polisi viko mbali. Kwa hiyo mtu asafiri kwenda huko kwenda kupeleka kesi, anaona tumalizane huku huku kivyetu vyetu. Na hiyo ndio inayoleta sasa watu kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo pamoja na sifa kwamba tumepunguza makosa, lakini tuangalie factors nyingine zinazofanya makosa yapungue au tusiwe nayo. Inawezekana kuna makosa ambayo hatukuyapata. Lengo langu hapa ni kusema jeshi la polisi lisambae zaidi huko kwenye jamii na kwenda kuweka usalama kwa watu, lakini kuzuia watu kutochukua sheria mikononi kwao. Lakini jengine ni kwamba niwapongeze kwamba jeshi la polisi, mbali ya mambo haya, katika kipindi nilichoingia, kama alivyosema IGP, watu walijaribu jaribu. Nami nilipoonana nanyi kule Kurasini nikasema kama mliweza kule nyuma, siwaelewi kwa nini msiweze leo. Lakini kauli yangu ile ilitoa changamoto, na nawashukuru leo Dar es Salaam iko kimya. Tunasikia kesi moja moja mikoani, na niwaombe sana wa mikoani, nendeni kafanyeni kazi yenu. Kafanyeni kila linalopaswa, nchi hii ibaki salama. Nchi hii iepukane na vitendo vya unyang'anyi na vitendo vya ujambazi. Kafanyeni kila linalowezekana. Naelewa mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini kama ilivyosemwa hapa, katika kipindi kifupi nimejitahidi kuwafikisha hapo, na tunaendelea kufanya kazi ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa pamoja na changamoto mlizonazo, jitahidini, fanyeni kazi zenu. Kama nilivyosema kwamba pamoja na mafanikio, changamoto haziwezi kuisha, lakini tunajitahidi. Lakini sambamba na hayo, dunia sasa iko kwenye wimbi la 4 la mapinduzi ya viwanda, wimbi ambalo linaongozwa na mfumo au mifumo ya TEHAMA. Na sisi jeshi la polisi ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya sekta zinazofanya duniani. Kwa lazima tujipange katika mwelekeo huo. Mfumo mpya uliokuja duniani wa TEHAMA umekuja na usalama, lakini umekuja na makosa mengi. Kuna makosa mengi yanayotokana na utandawazi ulioko duniani leo, lakini kuna makosa mengi yanayotokana na Dunia kuwa ndogo, kuwa kijiji, watu wanawasiliana kwa haraka sana. Makosa mengi ni ya kuvuka mipaka. Kwa jeshi la polisi lazima tujitayarishe kwa ndani na nje pia. Najua mnafanya kazi nzuri sana kushirikiana na majirani, lakini na vyombo vingine duniani kama Interpol na vyombo vingine. Lakini lazima tujipange tena vizuri ili tuweze kwenda sambamba na yale yanayokuja duniani. Mawimbi haya yanakuza ugaidi, kwa sababu magaidi sasa wana njia zote za urahisi za kuwasiliana, wana njia zote za urahisi za kupeana mipango. Sasa nasi tunatakiwa kuwa tayari kuona wanachokifanya katika kutumia hiyo tehama, nasi jeshi la polisi tuwe tuko tayari kuwaona katika njia hizo. Lakini biashara zote haramu, madawa ya kulevya, lakini pia usafirishaji wa watu na wenyewe unafanyika kimtandao zaidi, pamoja na kwamba vyombo vinavyosafirisha watu ni vyombo tunavyoviona, lakini mipango ya kufanya mambo hayo yanakwenda kimtandao zaidi. Kwa hiyo niombe kwamba tujipange katika maeneo hayo. Changamoto nyingine zinahusu ucheleweshaji wa upelelezi pamoja na kukosekana au kupungua kwa uadilifu, nidhamu na maadili kwa baadhi ya askari wetu. Kesi nyingi zinakwama mahakamani kutokana na kucheleweshwa kwa upelelezi au kwamba hazina ushahidi. Na hizi ni zile tunazoita kesi za kubambikizwa. Lakini nawapongeza kwa uamuzi wenu wa kuweka ukomo wa kufanya upelelezi kufikia miezi 6 kwa zile kesi ndogo ndogo, lakini mwaka mmoja kwa zile kesi kubwa. Lakini bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu kucheleweshwa kwa upelelezi kunaongeza mzigo mkubwa kwa serikali kuweka mahabusu jela. Tukiangalia takwimu mpaka mwezi huu tarehe 22, idadi ya mahabusu katika jela zetu karibu sawa sawa na idadi ya wafungwa katika jela zetu. Wafungwa walikuwa 16,542, lakini mahabusu ni 15,194 mpaka juzi. Sasa mahabusu hawa kuna walokaa wiki, miaka miwili, miaka mitatu, mwaka, muda mbalimbali, na kila anayeguswa upelelezi haujakamilika. Sasa nitoe wito mara mbili. Mara moja kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi hautakamilika, hao watu watolewe, wakafaidi uhuru wao wakiwa nje. Kama kesi haina mwelekeo, na hili nalisema kwa mara ya pili, sio mara ya tatu, basi hao watu watolewe. Lakini kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi utatimia, basi uharakishwe kama mlivyojiwekea muda hapa, miezi 6 mpaka mwaka. Lakini kwa upande mwingine, mwanadamu ni mwanadamu na ana uhuru wake. Naomba mkae na wadau wengine, muangalie uwezekano wa kurekebisha sheria ya kuweka mtu mahabusu. Kwenye nchi nyingine za wenzetu, mtu hakamatwi mpaka upelelezi umetimia. Akikamatwa anawekwa ndani wiki, siku 3, 4, tayari mahakamani, mahakamani anahukumiwa, anaendelea.